Na mie ni wenu Swaleh Mdoe na hii ni CitizenExtra. Karibu tuwe pamoja hadi tamati. Leo kama kawaida tutakuwa na ripoti za waandishi wetu, pia tutakuwa na John Wanyama kutoka Eldoret akitujuza mengi kuhusu mgomo wa wauguzi unaoendelea. Kadhalika nitakuwa na taarifa kuhusu kuzinduliwa kwa kikundi cha waangalizi wa uchaguzi mkuu kutoka Jumuiya ya Mataifa ya Ulaya, ambapo watakuwa katika sehemu mbalimbali kuchunguza jinsi uchaguzi unavyoendeshwa. Na hapa studioni na mtarajia mgeni aitwaye Abdalla Choga ambaye ni mgombea kiti cha MCA kutoka Miritini huko Mombasa. Nadhani kwamba tutakuwa naye hivi karibuni. Karibu. Mgombea urais wa muungano wa NASA Raila Odinga anatarajiwa kuongoza viongozi wengine wa muungano huo wa upinzani hapo kesho kwa mikutano ya kampeni huko Kiambu. Tunaarifiwa kwamba hii leo Raila anakutana na ujumbe wa baadhi ya wanasiasa kutoka kaunti hiyo ya Kiambu. Stephen Letoo yuko sehemu hiyo. Tusikilize ni yapi ambayo yanajiri kwa sasa.
Asante sana. Kwanza niseme kwa lugha ya Kiswahili ati leo tumekaribisha watu wa Kiambu, wale ambaye ni wabunge wa kaunti ya Kiambu, ambaye leo hii wamejihama kutoka chama cha Jubilee, wamejiunga na chama ya NASA, na vile vile walikuwa wameletwa na viongozi wetu kutoka eneo la Kiambu. Sisi vile tulitangaza jana, tutazuru eneo kaunti ya Kiambu kesho. Baadaye tutazuru eneo zingine ya mkoa wa Kati kama Murang'a, Nyeri. Tutaenda katika kaunti zote za taifa letu la Kenya kama wananasa, na tunasema ati wakati mabadiliko imefika ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Na ina vizuri ya kwamba wakaaji wa eneo ya kati wanaona mwangaza, wanajua ile propaganda ambayo imekuwa ikienezwa, na kuna watu wengine ambayo wanachuki wanachukia watu wa eneo la kati. Watu wakaaji wa eneo la kati ni Wakenya kama Wakenya wengine. Kama kuna shida, Wakenya wote wanahisi hiyo shida. Kama uchumi umeporomoka vile imeporomoka sasa, kila Mkenya anasikia uzito yake. Maana yake hakuna duka tofauti la watu wa eneo la kati na watu wa Nyanza au wa eneo la magharibi au pwani na kadhalika. Kama elimu kuna shida na utata, kila Mkenya wanasikia. Kama kuna shida kwa upande wa afya, hivyo hivyo, miundo msingi na kadhalika. Tunasema hii ni mapinduzi ya kiamani, na tunasema 8/8 itakuwa ni mwanzo. 8/8 itakuwa ni mwanzo ya hiyo mabadiliko ambayo tutafanya katika taifa letu. Na tutaanza Ijumaa ijayo kwa maombi, yaani itakuwa ni 7/7 kwanza. Nakumbuka 7/7 wakati mimi na Matiba na Rubia tulipata shida. Siku hiyo tutakuwa na maombi hapo Uhuru Park. Na baada hiyo tutakuwa na mkutano kule Kamkunji. Na hayo kuanza hiyo ziara ya kuelekea 8/8. Kutakuwa na 7/7, baadaye kutakuwa na 8/8. 8/8 ndio siku yenyewe kabisa Wakenya wako na date na Jubilee, siku ya ukombozi. Kwa hivyo shukrani sana, na tunakaribisha hao ndugu wetu ambao wamefika hapa kwa ukarimu ndani ya mwongozo ya muungano wa NASA.
Rais Kenyatta na naibu wake wamekuwa wakisema kwamba mwaka 2013 walikuwa wamefanya wakenya waliowaona wakati huu sasa wakiwa ndani labda wakati mnaenda uchaguzi mkuu wa Nairobi, ni ujumbe upi mtawapatia wapiga kura wa Kiambu ili kuibua?
Kwanza mwaka wa 2013 Wakenya wanajua yale yalifanyika. Ukweli imedhihiri Na sasa uongo umejitenga, kila mmoja anajua yale yalifanyika, na ndio wanajaribu kufanya kwa upande hii ya kuchapisha kwa makaratasi ya kura. Manake vile unavyojua, wanataka kupeana kandarasi hiyo kwa kampuni ambaye ni yao wao wenyewe, wanahisa huko ndani, ili wachapishie makaratasi ya ziada. Manake unakumbuka ile mwaka ile ingine wale waliopiga kura kwa rais walikuwa 12,000, lakini wale walipiga kura kwa wale wengine wote ni milioni 10. Yaani milioni 2 zaidi walipiga kura kwa rais peke yake, hawakupiga kwa MCA, kwa mbunge, kwa mama, kwa seneta na kwa gavana. Inaonyesha kwamba kulikuwa na kura milioni 2 ya ziada ambayo iliwekwa pale. Hiyo ndio tunajaribu kuzuia. Mnaona sisi tunapinga uchapishaji wa kura katika hiyo kampuni ambayo ni ya marafiki ya Bwana Uhuru na Ruto. Lakini sasa tukienda kesho tutatoa taarifa kamili yale ambayo sisi tutakwenda kuzungumzia huko kaunti ya Kiambu. Hatutaki kusema leo, hiyo itakuwa ni ya kesho. Lakini sasa leo ilikuwa ni sherehe ya kuwalaki hawa hapa ndani kwa muungano wetu wa NASA.
Well, Bwana Prime Minister, my name is Nelson Andiva. Well, we have seen this happening, should be, I mean, it was in Uganda and should be in Burundi, whereby during the voting day, the communication system is shut down. Do you have any other plans just in case the same thing happens in Kenya? So I'm not saying that it will happen, but just in case it happens. Do you have any other alternative way?
Yes, we have several alternatives. We will cross that bridge when we reach it. But I want you to know that we have all the contingency plans to deal with any kind of trick in the book that Jubilee might want to use, because they know it, that there's no other way that they can win except by stealing these elections. They can see it. Wherever they go, people are just shouting, "Unga, unga, unga, unga." But unga is just one of the problems affecting Kenyans. There are several others. So there's no way. Na vile Waswahili husema ati siku ya nyani ikifika kila miti huteleza. Sasa wanaanza Ukambani kuambia Kalonzo ati wachane na ile jamaa wa vitendawili pia kana Ruto huyo makamu wake in 2022. Kalonzo tayari atakuwa makamu sasa. 2022 Kalonzo anakwenda kugombania kiti ya urais. Ya nini kukaa tuvumilia kwa pande hii? Hiyo inaonyesha kwamba ni watu wa tayari wameshindwa.
Bwana Prime Minister, my name is Nicholas Belay. I'm asking in relation to what has happened today. You are receiving leaders from Kiambu several days or about months after nomination, party nomination. My question is, why today and not the very day when you were doing nomination? Because when you were, there was a time when you were giving out certificates to direct nominated, those who had no, they are no competitors. I'm wondering, how about these leaders that you are receiving today?
That question is irrelevant. You can receive people even up the last minute. Very relevant question.
I just want to know the position of the National Super Alliance regarding the cleaned up register, because there appears to be a lot of concerns on the latest register that has been released by IEBC.
The serious concerns which IEBC has refused to answer. For example, that if you text in the number 0, a name pops up. Number 11, another name pops up. Go and key in number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 as an ID number. Another name comes up. So serious, serious integrity issues with regard to that register, which the IEBC has refused to answer. The other one is that testing of the equipment, the EVIDs, electronic voter identification devices, to ensure that they are going to work. We are not going to accept a situation Where we've been told that in this area the equipment collapsed and therefore people went manual. That will not be acceptable. Everybody must work to ensure that dead voters don't turn up to vote. That is a must. And this is the notice you have given to the entire world. The international community must know that it will not be acceptable to allow these people to tamper with the results. The will of the people of Kenya must be allowed to prevail, and no force on earth will change that.
Last question about the Alzarai case that is in court. Initially, you said that you will not accept the company to print the presidential ballot papers. Just in case the court decides that the company should go ahead and print, will you accept to go to the ballot? Will you be satisfied with the court decision?
That matter is sub judice. If I make a comment on it, I will be trying to give a leading answer. I don't want to prejudge the court's decision, but we have contingency plans.
Thank you, sir.
Thank you. Thank you, sir.
So why you picking the
Naam, huyo amekuwa ni mgombea wa urais wa kiti cha urais katika muungano wa NASA Raila Odinga akizungumzia kuhusu masuala mengi ambayo yataweza kupeleka hapo kesho katika kaunti ya Kiambu. Ikumbuke hapo kesho basi kikosi cha NASA kitatua katika ngome ya Rais Uhuru Kenyatta na kutua maeneo ya Juja na hata maeneo ya Thika. Kwa hivyo ni mengi yamezungumza, ikiwemo masuala ya register ya tume ya uchaguzi nchini IEBC ambayo waliweza kutoa, akisema kwamba bado kuna masuala mengi ambayo bado hayajaweza kutekelezwa ama hayajaweza kujibiwa na tume ya uchaguzi nchini. Kwa hivyo alivyosema kwamba ni kwamba bado pia wanatizama kesi ambayo imewasilishwa mahakamani na muungano wa NASA wakipinga kuchapishwa kwa stakabadhi za kupiga kura kwa kampuni ya Al Ghurair, na Raila Odinga akisema kwamba kwa sasa hatazungumzia swala hilo kwani ni swala ambalo bado lipo mahakamani. Kwa hivyo la mno ni kwamba ameweza kupokea viongozi kutoka kaunti ya Kiambu ambao wanasema wamekipiga teke chama cha Jubilee na kuvuka sakafu kujiunga na muungano wa NASA, na hapo kesho wanasema wao ndio watakao kuwa na ratiba kamili ya muungano wa NASA Raila Odinga atakapozuru katika kaunti hiyo. Na kwamba wiki hii muungano wa NASA umepanga kutua katika kaunti nne, ya kwanza ikiwa kaunti ya Kiambu hapo kesho. Siku ya Jumatano itarejea katika kaunti ya Bomet, haswa maeneo ya Sotik, na kuwa na mkutano mkubwa katika eneo la Ndanai, na baada ya hapo basi watatua katika kaunti jirani ya Kericho, na wakitoka hapo wataelekea moja kwa moja hadi maeneo ya Kitui siku ya Alhamisi, na siku ya Ijumaa maombi yatafanyika siku ya Ijumaa katika ama bustani ya Uhuru, pale ambapo vigogo wa NASA na hata wale wengine wagombea urais katika vyama mbalimbali wataweza pia kuhudhuria mkutano huo. Lakini baadaye ifikapo saa 8 basi wataelekea moja kwa moja hadi uwanja wa Kamukunji ambapo NASA itakuwa na mkutano wa hadhara. Na basi kwa sasa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka yuko katika maeneo ya Mwingi Kaskazini akiweza kuuza sera za NASA, na ikumbuke kwamba muungano ama chama cha Jubilee kiliweza kuwa na mkutano katika maeneo ya Mwingi, na ziara ya Kalonzo Musyoka hii leo katika maeneo hayo basi ni kufagia ama ni kupuuzilia mbali ziara yake rais na naibu wake William Ruto katika maeneo ya Mwingi. Kwa hivyo ikumbuke kwamba ziara ya hapo kesho ya mgombea rais ama kikosi cha NASA, mwaka wa 2013 muungano wa CORD ulijipa kura 61,700 katika kaunti ya Kiambu, na sasa NASA wanasema wanataka kupiga jeki kura hizo maradufu ili waweze kujipa kura nyingi zaidi katika kaunti hiyo ambayo ni ngome ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Kwa hivyo kwa sasa Swale, nitakurejesha studioni, lakini baadaye saa 7 na saa 10 tutakupa habari kamili kutoka maeneo haya ya Okoa Kenya, Nairobi.
Mwandishi wetu Stephen Letoa kutoka nyumba ama jumba la Okoa Kenya, ambapo kiongozi wa NASA Raila Odinga alikuwa anawapokea Baadhi ya viongozi waliohama Jubilee na kuingia NASA kutoka kaunti ya Kiambu. Wauguzi wa hospitali za umma wanaendelea na mgomo wao wakidai kulipwa kwa marupurupu yao pamoja na kutiwa saini kwa mkataba wa kazi. Mgomo huo umesambaratisha shughuli za matibabu katika hospitali nyingi humu nchini. Ili kutaka kujua hali ilivyo kutoka kule Eldoret, tunaungana na mwandishi wetu John Wanyama.
Naam, Babu, ulivyosema mgomo huu umekuwa ukiendelea takriban mwezi mmoja na siku tatu zilizopita katika mji huu wa Eldoret. Na unavyojua hospitali hii kuu ya Moi ni hospitali ambayo ni ya pili kwa ukubwa katika nchi hii ya Kenya. Unavyoona wameweza kusababisha msongamano wa magari mengi tu katika barabara kuu hii ya Nairobi Uganda. Lakini sasa kufikia sasa wako maandamano, wanasema kwamba wameapa hawatarudi katika hospitali kuwahudumia wagonjwa. Watafanya kila juhudi, wataendelea na mgomo huu ili kuhakikisha kwamba yale ambayo mahitaji wanaitaka kutoka kwa serikali yameweza kutimizwa. Babu, itakumbukwa kwamba mgomo wa hospitali hii ulianza wiki moja kabla ya hospitali zingine hapa nchini kuanza mgomo wao. Kufikia sasa Babu, tuko nao, tunaandamana nao kutaka kujua tu ni nini kitakachojiri, kwani wiki iliyopita polisi walilazimika kuwafyatulia vitoa machozi hawa wauguzi ili kuwatawanya wakati ambapo walikuwa wakijilazimisha kuingia katika hospitali kuu ya rufaa ya Moi. Kutoka kwangu Babu, sina mengi, ila tunafuatilia tu tuweze kujua ni yapi yatakayotukia, kwani kufikia sasa naarifiwa kwamba wameweza kufunga barabara, magari yako katika msongamano mkubwa. Babu, sina mengi, nakuja kwako studio.
John Wanyama kutoka Eldoret akitupasha kuhusu mgomo unaoendelea wa wauguzi. Kama nilivyokuarifu hapo awali ni kwamba studioni nitakuwa na mgeni Abdalla Choga ambaye yeye anagombea kiti cha UMCA kule Miritini, kaunti ya Mombasa. Abdalla, karibu sana studio.
Asante sana Bwana Mdoe.
Naam, tueleze hatua zako ambazo umepiga hadi sasa kuweza kufikia katika wewe kutaka kugombea kiti cha kuwa mwakilishi wa wadi ya Miritini.
Kwanza ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Citizen TV Extra kupitia kwa baadhi ya marafiki zangu ambao nilikutana nao katika uwanja wa kazi zangu. Katika hali ambayo mimi imenituma mpaka niende katika kuwania kiti kile cha Miritini kama Miritini Ward kama MCA, ni baadhi ya mambo kama vile masomo ambayo nimefanya mikakati ya kwamba kuna baadhi ya vijana ambao tumeweza kusaidia na wazazi wao ili kwamba kuweza kuendeleza masomo yao katika shule za upili, na baadaye nikaja nikaona kwamba watu wengi ambao bado wanafinyilika kidogo, ni kwamba nataka tuweze kusaidiana kwao wakati nitapokuwa nimepata ule uongozi, ili kwamba tuhakikishe kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaachwa nje kimasomo. Kwa hivyo nikasema kwamba lazima nitafute kwanza chama ambacho kitaweza kunisaidia kupata tikiti ya kugombania wadhifa huo wa MCA ndani ya Miritini.
Utawezaje kuboresha kama wanavyosema masuala ya masomo katika wadi ya Miritini wakati ukiwa MCA, kwa sababu MCA huwa hana bajeti yake isipokuwa ni bajeti ya kaunti?
Kwa hakika katika bajeti ya kaunti ambayo huwa sana sana ni mgao mdogo sana, na huwa inaaminika kwamba katika kiwango kile cha basari ambacho watoto huwa wanapata huwa bado ni kiwango kidogo, lakini mimi nilisema kwamba iwapo nitaingia kama MCA, nitajumuika na aidha makundi fulani fulani na marafiki fulani fulani kwa ajili ya kutengeneza funds ili kwamba yule mzazi atakayekuwa amelemewa kabisa tuweze kuona kwamba kijana wake anapata msaada ulio bora mbali na ile bursary fund ambayo itakuwa inapatikana.
Kwa hiyo kwa sasa ni kutaka kusema kwamba hakuna mtu ambaye amepewa ama mwanafunzi ambaye amefaidika na basari katika eneo la Miritini.
La hasha, sitasema hivyo kwa maana wapo wanaofaidika, lakini ukiangalia mgao ni kama 2500 mtu anapata, na ilhali ile hundi inayostahili kijana apate katika masomo yake ni kama tuseme 20,000 30,000 kulingamana na ile shule anayosomea. Sasa hapo inakuwa kidogo ni shida kwa mzazi, kwa maana wengi wao huwa ni wale wasiojiweza katika wadi yangu ya Miritini.
Hivyo basi kuna changamoto ya kwamba kiongozi yoyote inastahili atafute njia moja ama mbadala kwa ajili ya kuona kabisa wale vijana ambao ni werevu wanasaidika kihali ya masomo yao.
Kwa hiyo ukisema kwamba katika kila mwanafunzi anapata kama 2000 2500, ili hali anastahili kupata 20,000 au 30,000, hizi nyingine zinakwenda wapi?
Hiyo yote inategemea na ile hundi ambayo imepatikana kama kwa kiongozi, na hapo unakuta kwamba nimejaribu kufuatilia kila kijana ambaye ako katika shule ya upili, ile basari ambayo anaipata, wale wamezidishwa kabisa huwa ni kama 3,000. Sasa hii nyingine kulingana na budget sijajua hasa inaenda upande gani, na sitaki kuweka kidole cha lawama kwa mtu fulani, lakini unapata mgao wenyewe haujaenda vile inavyostahili, na ndiposa tunasema kwamba iwapo ikiwa yale malengo ya kwamba mimi kama Abdalla Choga nitakuwa watu wa Miritini wameamua kwamba tuongoze hili swala, nataka nilifuatilie kwa uzuri hili swala, nataka nilifuatilie kwa hali ya kwamba ikiwa ile senti ya basari itakuwa haitoshi, ndiposa nasema nitakuwa naweka mikakati ya kwamba watu fulani ambao ni marafiki zangu, watu fulani ambao wangependa kuwa tueleze mambo ya elimu, tuweze kutengeneza funds kulingamana na kwamba wale watoto tutakuwa tumechukua idadi yao ni wangapi, ili mzazi yote atakayekuwa ameshindwa tuweze kumsaidia yule kijana aweze kupata ndoto yake ya maisha.
Na Abdalla Choga, tutaendelea baadaye kuzungumza na wewe kuhusu siasa hizo za Miritini na Mombasa kwa ujumla. Kwa sasa tupate taarifa kutoka kwa mwenzangu Salim Swaleh ambaye yuko kule Mombasa, ambapo alihudhuria kongamano hapo awali la majaji ambao wanakutana katika hoteli ya White Sands. Salim.
Naam, barabara kabisa. Swaleh Mdoe ukiwa hapo studioni makao makuu. Ni kweli kabisa kama ulivyosema, kuna baadhi ya matukio yanayoendelea kujiri katika mji huu wa bandarini wa Mombasa, kitovu cha kaunti ya Mombasa, na ni matukio ambayo bila shaka yana athari kubwa katika kalenda ya uchaguzi humu nchini. Kwanza kabisa majaji wanaendelea kukutana, wameanza kukutana leo katika mkutano wao wa kila mwaka. Kumbuka mkutano huu unafanyika kila mwaka na huwa unafanyika kuanzia mwezi wa 8, lakini mwaka huu unafanyika mapema kidogo kwa ajili ya kupisha uchaguzi mkuu mwezi huo wa 8. Na miongoni mwa mambo ambayo majaji wanazungumzia hapa ni jinsi gani wameweza kujiandaa kwa ajili ya kesi za uchaguzi, lakini pia wanazungumzia namna maandalizi ya mchujo yalivyofanyika na makosa yaliyofanyika na wamejifunza nini kama majaji, hususan ikizingatiwa kwamba kulikuwa na kesi nyingi za vyama mbalimbali ambazo zilipelekwa mbele ya majaji wakawa wanasikiza. Miongoni mwa majaji ambao tumeweza kuwaona katika kikao hiki ni pamoja na jaji mashuhuri Bwana Odunga ambaye katika miaka ya hivi karibuni au katika siku za hivi karibuni amekuwa akitoa kile ambacho wachambuzi wengi wa masuala ya kisheria wanasema ni maamuzi ambayo yanakanganya kwa kweli. Lakini naibu jaji mkuu Bi Philomena Mwilu amezungumzia nukta muhimu katika kikao hicho muda mfupi uliopita na waandishi wa habari, akizungumzia swala zima la uchapishaji wa karatasi za kupigia kura. Akasema kwamba kwa sasa kuna baadhi ya kesi ambazo hazijatatuliwa na ameitaka tume ya IEBC kusitisha kidogo shughuli ya kuchapisha karatasi za kura ili kutoa nafasi kwa zile kesi ambazo bado zinasikizwa kutokana na zoezi la mchujo ambalo lilikuwa na matatizo, ili pengine maamuzi yatakayokuja yawe yanaweza kuzingatiwa na tume ya IEBC na wale ambao pengine watapewa fursa hata baada ya shughuli hii kukamilika waweze kujipata katika karatasi za kupigia kura. Hilo ni baadhi tu ya mambo, tuseme ni baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakizungumziwa, lakini yote 9 10, wagombea mbalimbali wa viti mbalimbali vya nafasi za uchaguzi katika chama cha Jubilee wanakutana leo kwa ajili ya kujaribu kupanga mikakati yao na kutathmini kampeni zao zimefika wapi, na ndiko tuliko kwa sasa hivi. Wagombea hawa wanajaribu kuangalia ni namna gani wameweza kufanya kampeni zao mpaka sasa, na katika kipindi cha lala salama wanapanga nini na labda mikakati yao ni ipi kuhakikisha kwamba wanaboresha namna wanavyofanya kampeni zao, hasa ikizingatiwa swala kwamba hii ni ngome ambayo wengi wachambuzi wanaiona kama ni ngome ya kambi ya upinzani. Na sasa tunajiunga na mgombea wa kiti cha ugavana kwa tiketi ya Jubilee, Mheshimiwa Suleiman Shahbal ambaye yuko nasi hapa na anaongoza idadi tu kubwa ya wale wanaogombea viti mbalimbali kwa upande wa Jubilee. Labda tu kwa mukhtasari tu Bwana Shahbal, wengi wana wasiwasi kuhusiana na yale ambayo yanafanyika katika kaunti ya Mombasa kwa upande wa Jubilee. Wanaona kama nyinyi mnachezea bahari ambayo ina kina kirefu.
Kikao cha leo kinazingatia nini hasa?
Mwanzo, kitu cha kwanza usiseme kwa hii ni ng'ombe ya upinzani. Maanake sisi tuna hakika tarehe 8 tunashinda hii elections. So nyinyi wanahabari kila mkiendelea kusema ngome za upinzani, ngome hii ni ngome yetu sasa, na mtaona. Na msisahau kwa hii ilikuwa ngome ya KANU pia ikabadilika overnight. Sisi tumekusanyika hapa, candidates wote wa Jubilee, tuko na senator, tuko na women's rep, tuko na ma MPs wetu hapa na MCAs wote walioko hapa na organizers wa chama chetu, na tunajipanga vipi tutashinda hii election tarehe 8 mwezi wa 8. Na tunamaliza ile planning yetu ya siku ya mwisho na mipangilio ya elections. Tuko tayari.
Hadi kufikia sasa mnaona pengine mmepiga hatua na changamoto za kampeni zimekuwa zipi? Kumekuwa na swala zima hili la billboards kwamba zimechukuliwa na upande mmoja, unazungumziaje hilo?
Hiyo ni ukora wa county government ambaye tumeuona miaka yote hiyo, kwenda kutishia companies za billboards kwa tukipewa sisi billboards watachukuliwa hatua. Ndio sababu hizi companies zote zimeogopa. Hii mawe tactics za kimafioso, lakini sisi hatuna wasiwasi, maanake billboard hazipigi kura, wananchi ndio wanapiga kura. So tuko tayari, tunaendelea na kampeni yetu na tuna imani kubwa kwa sisi tunashinda mara hii.
Kulikuwa na matatizo katika nafasi ya useneta, mgombea useneta kipindi fulani tuliona baadhi ya watu wakiandamana kwamba yule aliyeshinda katika nominations alipokonywa ushindi kwa sababu ya kujaribu kupanga mahesabu. Hilo nalo mmelitatua mpaka sasa?
Kwenye siasa lazima kutakuwa na matofauti, lakini senator amepewa Hazel Katana na yule alikuwa anapigania Abdulsalam pia ameungana na yeye, hakuna shida. Hakuna shida na siasa inaendelea.
Kwa nini nadhani wananchi wa mawakazi wa kaunti ya Mombasa wakupatie wewe nafasi ya kuwa gavana?
Hawatumpatia mimi peke yangu kwa governor, watawapatia MCAs wetu, watawapatia MPs, watampatia women's rep, watampatia senator. Kama nilivyosema, unajua sisi tuna hakika tunashinda mara hii. Na yale yale yaliyotokea kwa Kabogo ndio mtayaona hapa tarehe 8. Wewe subiri tu.
Barabara kabisa, bila shaka. Swali hayo ndio yanaendelea kujiri kama ulivyoona wenyewe. Wanajubilee wanakutana katika kaunti hii ya Mombasa kuhakikisha kwamba wanaweka sawa nyumba yao, kujitayarisha kwa ajili ya kivumbi cha mwaka huu wa 2017, kuhakikisha kwamba wanatoa kiti cha ugavana na pengine viti vingine vyote kutoka kwa mrengo wa upinzani na kupeleka kwa mrengo wa serikali na kurudisha studio.
Naam, ni mwandishi wetu Salim Swaleh akizungumza na mgombea ugavana kwa tikiti ya Jubilee katika kaunti ya Mombasa, Bwana Suleiman Shabahala, hapo akiwa na wafuasi wake kutoka sehemu hiyo. Tunaarifiwa kwamba tunakwenda moja kwa moja tena huko Eldoret ambapo viongozi wa chama cha wauguzi kutoka Eldoret wanazungumza na waandishi wa habari kwa sasa ili tuweze kujua ni yapi wanayoyasema. Tunaungana tena na mwandishi wetu John Wanyama kutoka Eldoret. John Wanyama, kama unanisikia, tafadhali utupatie naam picha hizo za moja kwa moja kutoka Eldoret ambapo tunaona hapo wamesimama na baadhi ya maofisa wa wauguzi. John, kama unatupata Wanyama. Naam.
Okay, Babu, tuko katika mji huu wa Eldoret na hapa wauguzi bado wameshikilia mori kwamba hawataweza kulekeza kamba ili kuelekea katika kazi yao katika hospitali ya rufaa ya Moi. Wauguzi wapatao 800 wako nje kwa barabara hii wakiwa katika maandamano. Pengine tuzungumze nao tu. Saizi wanasema hawataki manifesto, hawataki unga, bali wanataka CBA iwe ije kwao kwa haraka sana. Nizungumze tu na mmoja wao, pengine atueleze ni yapi na mbona wako katika barabara siku ya leo. Pengine ukianza kutueleza mbona mko katika barabara siku hii ya leo.
Kama uonavyo, wauguzi wa hospitali ya rufaa ya Eldoret wako kwa mgomo ambao imeingia siku ya mwezi moja na siku 3, na chenye tunataka ni CPA tu ikuwe registered. Hiyo ndio tumekuwa tukipigania tangu miaka 4 iliyopita, na bado tunasema hatuwezi rudi kazi kabla hiyo CPA itakuwa registered pale kotini. Na tunaambia Sarah Serem, Sarah Serem amefanya kazi Ambayo imeleta shida kwa hii nchi. Sarah Serem ameleta shida kwa wafanyikazi wa nchi, na tunaambia yeye hiyo ripoti yake aweze kuondoa mara moja ili tuweze kuendelea na mazungumzo yetu na tuweze kupeleka CBA kuwa registered.
Pengine hali ya wagonjwa katika hospitali kuu ya Moi ikoje kufikia sasa?
Okay, sasa hii nadhamani wagonjwa wanateseka sana kwa vile wauguzi wote vile unaona hapa nje, wauguzi karibu 800 wote wamegoma tangu takriban mwezi mmoja sasa, na wamesema watarudi mpaka ile mkataba waliandikishana na board ya MTRH imeenda pale kotini, imekuwa registered, na hapo ndio watarudi kazini. Na sisi tunaambia ile commissioner ya SRC kwamba wawache kuumiza watu wa MTRH kwa kukalia ile job evaluation exercise walifanya, wameikalia pale, hawataki kutoa majibu, na hiyo majibu tuweke pale kwa CBA yetu tupeleke for registration kotini. So wasifanye ubaguzi kwa wafanyikazi wa hii nchi. Wamefanya ubaguzi kwa vile civil servants tuliona juzi walisaini CBA yao, madaktari nationally walisaini CBA yao, lakini MTRH bado hawajasaini yao, na walimu CBA ilisainiwa. Kwa nini muuguzi yake isisainiwe na ingine ende kotini pale ikuwe registered? So SRC lazima i come out clear, tuambie wauguzi waliwafanyia nini. Hiyo ndio kitu hata sisi tunashindwa kwamba wauguzi wa hii nchi, sisi tuko part of this government or we are not part of this government, because this is totally discrimination and it's totally unfair.
Na Babu, hizo ndizo hisia za hao wauguzi kutoka katika hospitali kuu ya rufaa na mafunzo ya Moi. Kutoka kwangu Babu, sina la ziada, narudi kwako studio.
John Wanyama akizungumza nasi moja kwa moja na baadhi ya viongozi wa wauguzi hao kutoka mjini Eldoret. Picha unazoziona hapo kando ya televisheni yako mtazamaji kwa sasa ni picha za wauguzi hao hao ambao wanagoma ama wanaandamana katika mitaa ya jiji hili la Nairobi, ambapo pia nao wanatarajia kutiwa saini kwa mkataba wao wa kazi, yani CBA, ili waweze kulipwa marupurupu yao pamoja na mafao mengine ya kazi. Tunawaona hapo katika baadhi ya mitaa ya Nairobi wakiwa wameandamana. Tutaweza labda baadaye kurejea kwenye taarifa hizo za mgomo wa wauguzi kwa muda usiokuwa mrefu. Hivi sasa tupate mapumziko mafupi. Karibu tena mtazamaji, tuendelee na CitizenExtra ambapo kama nilivyokuarifu hapo awali tunazo taarifa kutoka kwa waandishi wetu sehemu mbalimbali. Tulikuwa Mombasa kwa Salim Swaleh, tukaenda Eldoret kwa John Wanyama, na studioni nikazungumza na Abdalla Choga ambaye anagombea kiti cha uwakilishi wa wadi ya Miritini kutoka kaunti ya Mombasa. Kabla ya kuendelea mazungumzo yetu kwingineko, kampuni ya maduka ya rejareja ya Nakumatt imefunga matawi matatu nchini Uganda huku masaibu yake yakizidi kuongezeka. Kupitia tangazo kwenye vyombo vya habari, maduka hayo ya Nakumatt yamekumbwa na changamoto kadhaa ikiwemo malimbikizi ya madeni pamoja na ukosefu wa malipo kwa wanaosambaza bidhaa kwa maduka hayo. Maarifa kwamba taarifa hiyo haipo tayari kwa sasa, kwa hiyo tutazungumza na Bwana Abdalla Choga. Abdalla, tumezungumza wakati ule kuhusu swala la elimu na utoaji wa fedha za ufadhili wa masomo. Vipi kuhusu ajira kwa vijana? Kwa sababu vijana hawa wanapomaliza masomo lazima wapate ajira. Vipi swala la ajira katika kaunti ya Miritini?
Bwana Swaleh, kusema kweli ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu Miritini Ward kwanza inakuwa regarded kama industrial ward, ambapo ziko kampuni kadha wa kadha ambazo ziko ndani ya Miritini. Lakini nikiangalia idadi ya vijana wetu, ndugu zangu kina dada ambao hawana ajira ni wengi sana, na imekuwa hivyo kwa kipindi kirefu sana. Hata nikirejeshea chini pale nikisema kwamba masomo pia ilikuwa ni changamoto yake kubwa, kwa sababu ndani ya Miritini hatujawahi kupata hata a village polytechnic, na si Miritini peke yake, ndani ya Changamwe as a whole. Sasa kila kijana Anayeweza kufaulu katika darasa la 8 ama asiyeweza kufaulu katika darasa la 8 anaishia katika vikao ambapo kwa hakika hawajapata mtu wa kuweza kuelezea kwamba kuanguka katika darasa la 8 ama kidato cha 4 sio mwisho wa maisha. Ziko njia mbadala ambazo tunaweza tukasaidiana kuhakikisha kwamba kila kijana anakuwa anaweza kupata mkate wake wa kila siku katika familia yake. Napo mimi nikasema kwamba iwapo nitakuwa nimepata nafasi hii kuwa kiongozi wa Miritini, basi nitaleta projects ambazo zitaweza kuwasaidia wale vijana. Kwa maana tunajaribu kutarget wale ambao sasa hivi wako katika vikao waliomaliza darasa la 8 na hata form 4, na pia kuna wale chipukizi ambao sasa hivi wako katika class darasa la 8 na pia form 4. So nikasema kwamba wale wa darasa la 8 ambao sasa wanaendelea, atakayekuwa ameanguka, nataka tuhakikisha kwamba tutakuwa tuko na village polytechnic. Sasa kutokana na pale ndio nitakuwa ninajua kwa hakika niko na manpower gani ndani ya wadi yangu na kwamba naweza msukuma wapi kwenda kufanya kibarua aina gani, lakini bila kufanya hivyo itakuwa si hatuna mwelekeo.
Naam.
Na nikasema pia kuna project ambazo si lazima kwamba mtu awe atakuwa amesoma kulingana na kwamba akili hazijakuwa sawa sawa, kila mtu ana kiwango chake. So nikasema kwamba kuna projects kama vile za ufugaji, tutaka tuhakikishe kwamba watu wa fisheries, manake Miritini iko karibu kabisa na bahari na ziko nyanja ambazo tungeweza watu wa fisheries wakitusaidia tutengeneze hizi fish ponds. Na kutokamana na watu wa fisheries wanaweza kwa advise vijana kwamba hawa ndio samaki ambao mnastahili kulea, alafu mimi sasa kama MCA nitajaribu kutafuta market kwa kile kinachokuzwa kutokamana na pale Miritini katika hizo fish ponds.
Naam. Tukiwachana nawe kabisa, unawaambia nini wenyeji wa Miritini ambao kwa sasa wanakutazama?
Ninaambia watu wa Miritini ya kwamba hivi sasa kumchagua Abdalla Choga Bwaru ni mwanzo mpya ndani ya Miritini, kwa sababu tumekuwa na uongozi ambao ulikuwa sio uongozi bora, ilikuwa ni bora uongozi, lakini ndani ya Abdalla kuna uongozi bora kwa sasa hivi, kwa maana nimejifundisha mengi kulingamana na kazi zangu na nimeona kabisa yale yanayofanyika katika kaunti tofauti tofauti, yale ambayo nime experience ninaweza nikaweka pale nyumbani na pia tukaendeleza kwenda mbele. Kwa maana kama shida ya maji, Bwana Swalehe, ni jambo la kusikitisha sana ikiwa ndani ya wadi yangu ndio SGR ipo, ndani ya wadi yangu ndio karibu na airport, Moi International Airport ipo, lakini katika hizo viwanda mbili kwa hakika hakujai kukosekana maji. Lakini ndani ya Miritini wadi sasa hivi Swale, ukikosea njia ya kuwa directed kwenda kwa SGR station utaenda kukumbana na mitungi mitungi, thousands ya mitungi ambayo watu wanasubiria maji usiku na mchana ambayo hayapatikani. Kila tukiuliza sababu tunaambiwa kwamba ndovu wamevunja ndani ya Maluganje na pia ndani ya Tsavo. Mimi mwenyewe nimekuwa kama tour driver, hakuna siku nishapitia nikaenda nikapata kwamba ndovu wamevunja inavyosemekana. So sasa hivi mimi nimesema kwamba solution ya maji iko ndani ya Abdalla. Solution ya ajira kwa vijana, sina kampuni lakini nitatoa initiative projects ambazo zitawasaidia vijana tusonge mbele. Na solution ya education pia iko ndani ya Abdalla, kwa sababu sasa hivi ningekuwa mimi katika mamlaka ama ningekuwa incumbent, ningefuatana na watu wa SGR at least watengenezee CRS moja project ya primary school, kwa sababu ndani ya Miritini tuko na only primary school moja peke yake, Bwana Swalehe.
Ni masuala ya kusikitisha sana ambapo natarajia kwamba huenda yakatatuliwa baada ya uchaguzi mkuu ujao. Asante sana Bwana Abdalla Choga ambaye ni mgombeaji wa uwakilishi wa wadi kutoka wadi ya Miritini katika kaunti ya Mombasa. Asante sana kwa muda wako. Kama tulivyokuwa tumezungumza hapo awali ni kwamba wauguzi wa hospitali za umma wanaendelea na mgomo wao wakidai kulipwa kwa marupurupu yao pamoja na kutiwa saini kwa mkataba wa kazi. Mgomo huo umeathiri hospitali mbalimbali za umma kama anavyotuarifu mwandishi wetu Amos Sambu. Pia hospitali ya Garissa imekumbwa na tatizo kama hilo. Garissa, picha za hospitali kuu ya Garissa ambapo tunaona hapo wagonjwa mbalimbali wakiwa wamekaa kwenye foleni Bila ya muuguzi hata mmoja kuonekana katika sehemu hiyo. Ni picha zilizoletwa na mwandishi wetu Amos Sambu, picha za kuonyesha athari za mgomo wa wauguzi ambao umeathiri hospitali mbalimbali za umma humu nchini. Kama tulivyoona hapo awali, wauguzi wakiwa wanagoma na kuandamana katika mitaa na barabara za mji wa Eldoret, na pia kuandamana katika mji, na ni paka huyo amebakia ndani ya hospitali akiwa yeye paka ndio yuko juu ya kitanda ambacho anastahili kulazwa mgonjwa. Labda paka huyu si mgonjwa, lakini anatafuta ikiwa kuna mfupa wa nyama wakati huu wa lunch time kama uliotupwa na mgonjwa ili naye aweze kupata. Lakini kutokana na kwamba wauguzi hawapo katika hospitali hiyo, basi hata paka yule tuliyemuona hapo anapata matatizo ya kukosa mlo wake kutoka kwa wagonjwa ambao labda kama angekuwa hakuna mgomo wangekuwa saizi ni saa ya kupewa maankuli ya mchana. Mgomo huo unaendelea ambapo tunaarifiwa kwamba umeingia siku ya 33 hii leo, ukikumba hospitali za umma na kusambaratisha kabisa huduma kwa wauguzi ama wagonjwa ambao wanatarajia kupata matibabu kutoka kwa hospitali hizo. Mtazamaji, kufikia hapo ndio tunatamatisha Citizen Extra. Mlikuwa na mie wenu Swaleh kwa muda wote huo kutoka saa 6 hadi sasa. Hadi wakati mwingine, uwe na mchana mwema.